Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Oh, nitaingia
Nitaingia
lango lake
na sifa moyoni, nitaingia shangwe
nitaingia kwa shangwe, oh, nitasema
nitasema ni
siku njema ameifanya, nitafurahi kufika Mimi nitaingia lango lake na sifa oh, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema
Bwana mbinguni. Nitaingia moyoni, Nitasema siku njema
Bwana ameifanya, nitafurahi kufika Baba, nitaingia oh, lango lake na sifa oh,
mbinguni. Nitaingia moyoni, nitaingia
kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema
Nitasema Bwana ameifanya,
nitafurahi kufika mbinguni. Hosana, Hosana, tumwimbie Hosana, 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 Haleluya, Hosana, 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 tumwimbie, tumwimbie Hosana, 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 Haleluya, Hosana, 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 tumwimbie, tumwimbie Hosana, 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 Haleluya, Hosana.
Hallelujah, Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Bwana atukuzwe. Shangilia Bwana kwa makofi mazuri, shangwe na vigeregere. Hallelujah, hallelujah. Tunaweza keti kidogo kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. This is the day that the Lord has made. Bwana asifiwe. Tuwekee Psalms 118 verse number 24. Jina la Bwana libarikiwe sana. Psalms 118 verse number 24. Vinasema ya kwamba this is the day that the Lord has made. Kwa hiyo Zaburi nayo nataka tusome.
Hivyo mstari huyo ndivyo unavyosema. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Bwana asifiwe. Hii ni siku Bwana ameitengeneza. Wacha tufurahie. Bwana asifiwe. This is the day of breakthrough. Bwana asifiwe. Hii ni siku ya upenyo. Bwana asifiwe. Hii ni siku ya kupokea mambo ambayo umeombea kwa muda mrefu. Siku ya leo unaenda kuyapokea. Bwana asifiwe. Tunapoenda kuanzisha ibada ya siku ya leo, mtegemee Bwana kwa sababu kuna mambo makubwa anaenda kutengeneza kwa maisha yako. Bwana asifiwe. This is the day of healing. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni siku ya uponyaji. Maybe umekuwa na magonjwa, maybe umekuwa na mtu ambaye amekuwa mgonjwa. Amini ya kwamba siku ya leo, kupitia ibada ya siku ya leo, unatoka na uponyaji. Bwana asifiwe. Unatoka na uponyaji. Unatoka na uponyaji wa maisha. Unatoka na uponyaji wa familia. Unatoka na uponyaji wa magonjwa katika jina la Yesu. This is the day of repentance. Bwana asifiwe. Hii ni siku ya kuungama. Haleluya. Hii ni siku ya kuacha mambo ambayo tulifanya ambayo yalimkasirisha Mungu wetu. Hii ni siku ya kuyatubu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tena mwisho nimeandika ya kuwa this is the day of salvation. Bwana asifiwe. Hii ni siku ya wokovu. Bwana asifiwe. Tunaenda kukombolewa na kuokolewa kwa mambo mengi. Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa David Yeshohu, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndiyo kiongozi wa ibada ya siku ya leo na najua ya kwamba tunaenda kubarikiwa. Bwana asifiwe. Ninapowaalika viongozi wa kuabudu, tusimame kwa miguu yetu tumwabudu Bwana, na Bwana awabariki.
Hallelujah. Praise Jesus. It's another day that the Lord has made, and we have been told this is our day. And let us worship God knowing that this is the day. Hakuna ingine tunangojea, ni leo. So as we worship God, let us tell him he deserves all the glory. Ya kwamba ni yeye peke yake anastahili sifa. Ni yeye peke yake anastahili kuabudiwa. So hata kabla tuendelee tu na worship, so muabudu tu na maneno, mwambie tu maneno matamu, kiri na kinywa ya kuwa huyu Mungu amekuwa mwema, ya kwamba yeye ni yeye peke yake anastahili ibada ya kuabudu, ni yeye peke yake anastahili ibada hii, hakuna mwingine kama yeye. We worship you, Lord. We praise your holy name. We say that there is none like you, El Shaddai. We call you all the beautiful names that there is, because only you deserve to be praised. Only you deserve to be worshipped. Only you deserve to be adored. Only you deserve our praises. Only you deserve our worship. And remember that today, no one can worship God for you. No one can worship God on your behalf. So just worship him with all sincerity. Just worship the Lord with all sincerity, telling him that he alone is to be worshipped. Only he alone. Ni yeye peke yake anastahili. Ni yeye peke yake. Hatuna mwingine tunayemtazamia. Hatuna mwingine anayeabudiwa katika mioyo yetu siku ya leo, katika madhabahu haya siku ya leo, tunaenda kumwambia ya kwamba ni yeye peke yake, ni yeye anastahili, ni yeye peke yake anastahili. Mengine yote hayafai siku ya leo, ila ibada ya kumwabudu. All the other gods are the works of men today. But today we are confessing that you alone are God. We are confessing that you alone are worthy to be worshipped. You alone are worthy to be praised. Only you deserve our worship this morning. Only you deserve our worship and adoration. Tunakuabudu Bwana. Ni wewe Tu Bwana, hatuna mwingine ila ni wewe. Tunanyenyekea tukisema ni wewe peke yako. Oh, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe Bwana,
Wa kuabudiwa ni wewe,
ni wewe Bwana.
ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe,
Oh,
wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe,
oh, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe wa kuabudiwa ni wewe,
ni wewe
ni wewe wa kuabudiwa ni wewe,
Bwana, oh, wa kupewa sifa
wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye na uweza ni wewe,
na na uweza, wa kupewa sifa
wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe,
heshima, wa kupewa sifa
wa kupewa sifa na utukufu
na heshima,
heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe,
mwenye nguvu, wa kupewa sifa
wa kupewa sifa na utukufu
na heshima,
heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe,
mwenye nguvu, wa kupewa sifa
wa kupewa sifa na utukufu
na heshima,
heshima ni wewe, mwenye nguvu
mwenye nguvu, na ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Mwambie Bwana hakuna mwingine wa kupewa sifa. Mimi sijui kama wewe umepata mwingine wa kupewa sifa. Sijui kama umepata mwingine anayestahili kuabudiwa. Maana wa kupewa sifa ni yeye pekee. Wa kuabudiwa ni yeye peke yake. Hao wengine ni miungu. Hayo mengine ni miungu. Wa kupewa sifa ni mmoja, na ni yeye Mungu wa miungu. Wa kuabudiwa ni mmoja. We only have one God to be worshipped. We only have one God on this altar. We only have one God on this altar. Walijaribu kumwekanisha na miungu mingine, walijaribu kumwekanisha na Dagoni, lakini walivunjika vunjika, maana wa kuabudiwa ni mmoja peke yake. Walijaribu kumwekanisha na Ashera, lakini wa kuabudiwa ni mmoja. Let us make this our worship service. Let us tell God that He alone deserves our worship. That He alone deserves our worship. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima,
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
mwenye nguvu na uweza, wa kupewa sifa na utukufu na heshima,
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
mwenye nguvu na uweza, wa kupewa sifa,
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
wa kupewa sifa
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye na uweza ni wewe.
mwenye nguvu na uweza, wa kupewa sifa,
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi Yahweh,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi Yahweh,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi Baba.
Haufananishwi na kitu kingine.
Unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi Baba.
Haufananishwi na kitu kingine.
Unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
watoa faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
ponya magonjwa,
Unaponya magonjwa ambayo mwanadamu hawezi kuponya.
unavunja laana,
Unafanya faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi Baba.
Haufananishwi na kitu kingine.
Oh, wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Umwepesi wa hasira, unaghairi mabaya, haufananishwi na kitu kingine. Umwepesi wa hasira, unaghairi mabaya, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi Baba yangu,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi Baba na kitu kingine,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi Yahweh,
Haufananishwi na kitu kingine.
Baba,
Haufananishwi, haufananishwi Inua tu sauti yako mpendwa, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 3, Bwana ametubeba na neema zake. Miezi hiyo imepita mbili jameni. Bwana ametubeba na neema yake. Mkono wa Bwana umekuwa pamoja nasi. Uweza wa Bwana umekuwa pamoja nasi. Sahau na yale umekuwa ukipitia hapo mbele. Sahau na yale ulipitia jana jameni. Sahau na kudunishwa na watu jameni. Sahau na kuambiwa hauwezi na watu jameni. Sahau na vile watu wanakuona jameni. Maana Bwana anakuona vizuri. Bwana anakuona mambo, anakuona vyema. Bwana anakuwazia mawazo mema. Maana Bwana amekubeba mpaka siku ya leo. Maana Bwana amekubeba mpaka dakika hii. Maana Bwana amekuwezesha kuwa siku ya leo. Ambia tu Bwana ni asante jameni. Inua sauti yako, usione milima, usione mabonde, usione mambo, usione machungu. Aona Bwana katika maisha yako. Ikiwa ni tarehe 1 mpendwa, neema ya Bwana imekubeba. Miezi 2 imekuwa pamoja na wewe, umebebwa na neema ya Bwana. Achana na machangamoto ambayo umeyapitia, wachana na changamoto ambayo umeenda through, maana Bwana katikati ya changamoto ameona ni vyema uwe hai, ameona ni vyema akubebe, ameona ni vyema akuwezeshe, ameona ni vyema akushindanie. Ambia Bwana ni asante mpendwa. Bwana hajakubali uangamie. Bwana hajakubali ukufe. Bwana hajakubali, oh my God, hajakubali uone shida. Bwana hajakubali uishe. Jana kuna watu walikufa na ndege. Hata wewe, hata kama ni baiskeli, Bwana tu amekulinda. Tunaweza ona wale wanaenda na ndege kama ndio wako katika usalama, lakini kumbe hata wao kifo inaweza watoa kule. Jameni, ni nini umefanya Bwana? Wewe uwe salama, uwe vile ulivyo, uwe na hizo changamoto, lakini uko uhai. Oh my God. Kuwa na nafasi ya kuambia Bwana ni asante. Kuambia na nafasi ya kuambia Bwana ni asante. Yeremia 29 mstari wa 11 unasema Bwana anatuwazia mawazo mema, mawazo ya amani, kutupa tumaini hata siku zetu za mwisho. Mpendwa, Bwana anakuwazia mawazo mema, Bwana anakuwaza mawazo mema, na ndiposa umeona tarehe 1. Kuna wengi walikuwa na uwezo na hawakuona hii tarehe. Oh my God. Oh, ni nini umefanya Bwana mpendwa? Wakati mwingi tunaona mambo tu ni kawaida. Wakati mwingi tu tunaona mambo ni kama sawa, lakini mpendwa, ukifunuliwa katika mambo ya kiroho unaona sio sawa. Sio sawa mpendwa. Acha kuona yale unapitia. Hata Yesu alikuwa mwana wa Mungu na aliyapitia. Wacha kuona hali ulio nayo. Hata Yesu alikuwa nayo. Wacha kuona kudhihakiwa. Hata Yesu alikuwa mwana wa Mungu na alidhihakiwa. Oh my God. Kwa nini unavunjika moyo? Kwa nini unavunjika moyo? Simama imara. Shetani anaweza kukuletea machangamoto, ndio uone kama kwa Mungu hakuna dhamana. Lakini mpendwa, heri hivyo ulio katika upande wa Mungu. Unapitia changamoto ukiwa kwa Mungu. Kama haungekuwa kwa Mungu jameni, oh, ungekuwa wapi? Yaweza kuwa ungekuwa umeisha. Kama unapitia hayo na uko kwa Mungu, Mungu anakubeba, Mungu anakushikilia, Mungu anakusaidia. Ungekuwa wapi? Ogereko, ungekuwa wapi? Oh, Mungu wetu ni mwaminifu.
Mungu wetu ni mwaminifu. Shariba zetalalabo mariantelele babozai sharaboze kamayanda la baburia rikamazendalia seta la babozaya. My God, my God. Jameni, safari hii ya wokovu inahitaji subira mingi. Safari hii ya wokovu inahitaji tu muamini Mungu. Safari hii ya wokovu inahitaji mtu strong katika kiroho. Maana usipokuwa strong jameni, utakwazikia katikati, utavunjikia moyo katikati. Maana wale wanaweza kukutia moyo hata ndio hawana hata kidogo. Ukiangalia social media ndio inakuvunja moyo zaidi. Ukiangalia wokovu wale wameokoka, unaona kama ndio wanaweza kukuonyesha njia, hao ndio wanakutupa zaidi. Ukiangalia pesa zako haziwezi kukusaidia, unavunjika moyo zaidi, isipokuwa kwa Mungu jameni. Oh, oh God, oh my Father, oh, nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Oh, nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Usipomwabudu huyu Mungu jameni, utamwabudu nani? Ukitazama mfuko wako wa trouser, ukiangalia kibeti chako, hakuna kitu iko ndani, ni makaratasi, na wengine wamejaza madawa, wengine wamejaza bills. Katika hiyo banki yako yaweza kuwa ulikuwa unaenda una withdraw pesa, saa hizi hata iko dormant, maana hauna pesa. Jameni, hakuna mwingine tunaweza muabudu wakati usipokuwa Mungu. Furaha ni kwa yule ako kwa Bwana, maana hata kama atapitia changamoto, atapita changamoto na atapata wa kumsaidia ambaye ni Mungu. Jameni, ukitoka kwa Mungu utaenda wapi? Wachana na wale wanasema hakuna Mungu, maana hata kama wanasema ni kusema tu wanasema, maana wanamuona. Oh God, wewe usiwe wa kusema hakuna Mungu. Oh. Maana hata hizo nguvu uko nazo, hiyo uko na uwezo wa kufanya kazi. Oh, oh Shariba Sanda, my God, ni mwabudu we. Haya, ni mwabudu Jehova, hakuna, hakuna Baba, ni wewe, Abudu Bwana,
Abudu Bwana daima.
abudu Bwana,
Abudu Bwana
abudu Bwana, abudu Bwana,
daima. Abudu Bwana
abudu Bwana,
moyo wangu.
moyo wangu we.
Abudu Bwana moyo wangu daima.
Oh, abudu Bwana,
Abudu Bwana daima.
abudu Bwana,
Abudu Bwana
abudu Bwana,
daima.
abudu Bwana, abudu Bwana,
Abudu Bwana moyo wangu.
moyo wangu we.
Abudu Bwana moyo wangu
Daima. Penda Bwana,
Penda Bwana daima.
penda Bwana,
Penda Bwana
penda Bwana,
daima.
penda Bwana,
Penda Bwana
penda Bwana,
moyo wangu.
penda Bwana,
Penda Bwana moyo wangu daima.
Oh, inua Bwana,
Inua Bwana daima.
inua Bwana,
Inua Bwana
inua Bwana,
daima.
inua Bwana,
Inua Bwana
inua Bwana,
moyo wangu.
oh, moyo wangu we,
Inua Bwana wangu
oh, moyo daima, usichoke,
usichoke daima.
usichoke,
Usichoke
usichoke
daima.
usichoke,
Usichoke
usichoke,
moyo wangu.
moyo wangu,
Usichoke moyo wangu
lilia Bwana,
Bwana
oh, lilia Bwana,
lilia Bwana
lilia Bwana
daima. Lilia Bwana
lilia Bwana,
moyo wangu.
oh, moyo wangu,
Lilia Bwana wangu
oh, moyo daima, sifu Bwana,
daima.
sifu Bwana, oh, sifu Bwana Oh,
Sifu daima. Sifu Bwana
sifu Bwana,
moyo wangu.
oh, moyo wangu,
Sifu Bwana
oh. Naomba tuinue sauti yako jameni, usitoke kwa Bwana hata hali ikiwa ngumu namna gani, mpendwa, hata mambo ikiwa magumu ndani namna gani, usitoke kwa Bwana. Ambia Bwana akupe moyo wa kumpenda. Ambia Bwana akupe moyo wa kumsifu. Ambia tu Bwana akupe moyo wa kumtamani zaidi. Ambia tu Bwana akupe moyo wa kumpenda. Ambia tu Bwana uko hapa. Ambia tu Bwana uko hapa. Ambia tu Bwana, nipe moyo, nipe moyo wa kukupenda. Miezi hii 10 imebaki mwaka huu, naomba nipe moyo, naomba nipe moyo wa kukupenda, wa kukupenda. Shelelelelelelebosendalala. Rikamasenda raboshanda. My God, rikamasanda. Rikori.
Siantalabagona. My God, Rikamasanda. Shararalalabosia. Rimasendelelelelebo. Rimasendelelelelebosanda. Rikamasaya ntalababosaya. Baba, tunaomba utusaidie kama kanisa hii kukupenda, kama kanisa hii kukupenda. Miaka miezi 10 imebaki, tupe moyo wa kukuabudu katika roho na katika kweli. Ndũtũrathimaga nĩ tondũ tũtigũtĩaga nĩ tondũ nĩ ũtũhete, tũtigũtĩaga nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte. Tunakuabudu maana unastahili sifa. Utupatie usitupatie, Bwana wewe ni Mungu. Sharabazanda. Oh, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe. Sharibosata. Pamoja miezi hii 10, wacha tutamani kumwambia Mungu atembee na sisi. Katika miezi hii 10 tumeingia, si tutamani tu kuambia Bwana atembee na sisi. Yaweza kuwa umeondokea upendo wa Mungu wa kwanza ambaye aliyekuaminia miezi 2 ambayo ilianza ya Januari. Lakini jameni, miezi hii 10 si tutamani kuambia tu Bwana atembee na sisi. Katika biashara yako tuambie tu Bwana atembee na sisi. Katika mawazo yako tuambie tu Bwana atembee na sisi. Katika shughuli zako tuambie tu Bwana atembee na sisi. Oh my God. Hata kanisa hili tuambie tu Bwana atembee na sisi. Yaweza kuwa uko hapo na miezi 2 tulipoanza Januari uliondokea upendo wa kwanza, uliondokea assignment yako. Na nilikuambia Jumapili, Mungu hana haja na jina lako. Hata kama jina lako unaitwa nani, hata kama jina lako ni kubwa zaidi, Bwana anaangalia assignment ambao alikupatia wakati uliokoka. Jamani, wakati ulizaliwa kuna an assignment Bwana alikupatia hapa duniani, na wakati uliokoka Bwana akakupatia assignment katika kazi yake. Oh my God. Yaweza kuwa uliondokea maana ulionekana haukutambulika. Unaona watu hawakudhamini, unaona watu ni kama hawaoni vile unafanya. Oh my God. Heri watu wakose kukuona vile unafanya, lakini Mungu mwenyewe akuone. Na Mungu anapolipa analipa vizuri. Oh, Ngai atua kũrĩha arĩhaga wega. Ngai ndarĩhaga ta mũndũ wa thĩ. Ngai ndarĩhaga ta mdosi waku. Mungu analipa vizuri. Tusingoje mishahara ya wanadamu, maana wanadamu watatudisappoint. Lakini unapofanya kazi ya Mungu na unaangalia Bwana akulipe. Oh my God. Ngai atua kũrĩha arĩhaga wega. Mungu anapolipa abakigi na deni ya mtu hata mmoja. Wanaomdhamini na wanaofanya kazi yake kwa uaminifu wanajua anapolipa analipa vizuri. Mungu wetu hakuagi na deni ya watu, lakini shida yetu tukipata majaribu tunaondoka kwa Mungu. Oh. Sharala. Oh. Hebu tafakari tu kwa dakika moja. Oh, wakati ulizaliwa hapa duniani na mama yako, mzazi wako akakulete hapa duniani, jameni, kuna assignment Mungu alikuasainia kufanya, au ukasoma, ukaoa, ukaolewa, ukapata watoto na sasa umewalea, jameni. Na wakati uliokoka kuna assignment Mungu alikuasainia. Umeifanya mpaka wapi jameni? Kama hukuacha watoto wako wakiwa wadogo ukawaondokea kwa sababu ya kuwasumbua.
Kama hukuondokea mume wako kwa sababu anakusumbua, mbona kwamba hukuondokea mke wako kwa sababu anakusumbua, kama hujaondokea hiyo kazi yako kwa sababu iko na changamoto, kwa nini sasa ile assignment ya Mungu amekupatia ya kazi yake umeondokea? Ndio changamoto zimeingia, ndio watu hawakutambui, ndio unaona kuna milima, lakini umekaa kando kuona kazi ya Mungu ikiharibika. Na hiyo ndio assignment Mungu alikupatia wakati alikuokoa, akasema nimekuasainia hili na hili, na sasa umeshindwa. Jameni, Mungu akija kukulipa utamuonyesha nini? Ni malipo gani utaenda kuitisha kwa Mungu? Maana watu wanapofanya kazi hata kwako wanakujaga kuitisha mshahara na unawalipa. Wewe unapoenda kwa Mungu kuitisha mshahara, utaitisha mshahara ya kazi gani umefanya? Utaitisha mshahara ya nini? Mungu alifanya, akatoa mwanawe wa pekee, akateswa kwa sababu yako, ukaokoka. Uokovu ulipewa bure jameni. Hakuna gharama ulienda ya wokovu. Hakuna gharama ulienda ya wokovu, ulipatiwa bure. Hiyo neema unaishi juu yake ni bure. Hakuna pesa umetoa. Hakuna pesa umetoa ya hiyo neema unaishi juu yake. Hiyo kibali uko nacho hata cha kazi, hakuna pesa umekitolea. Hoshari talabosh. Ni neema tu, ni Ngai tu. Kwa nini mpendwa? Ikifika ni kazi ya Mungu tunaishika kama ugali moto, tunaondokea, tunaachilia kazi. Naye Mungu akija kwako achukue chochote alikupatia, kama wewe mwenyewe hauaminiki kwa kazi yake. Shira bosi. Ningependa tu ujiulize na ujihoji jameni. Uliacha upendo wa Mungu wa kwanza kwa nini? Kwa sababu ulisikia walisema, kwa sababu walikuambia, kwa sababu wanasema. Sio wao walikukufia, sio wao wanafanya uishi, sio wao wamekubeba na neema. Ni neema ya huyu Mungu angependa ugive back jameni. Oh. Mambo mengine unachukua kipaumbele, kama ni shughuli zako unaamka usiku, lakini kama ni kazi ya Mungu, shariba setala. Wapendwa, sharabosha. Ningependa tu ujioji mpendwa. Ni vizuri saa zingine tunajiweka katika ratili ya Mungu. Tunaona kama hii wokovu ninaishi nayo ni bure, kama hii neema niko nayo ni bure, kama hii kibali niko chacho ni bure, kama hii hewa ninavuta ni bure. Jameni, kuna mtu alienda hospitali na alikuwa na pesa mingi sana, alikuwa anaitisha hospitali mamilioni. Na wakati alikuja akaambiwa zile pesa, alilia sana. Na akaulizwa na watu walio karibu na yeye, kwa nini unalia? Usijali, hizi pesa utazipata. Alijibu akasema, silii kwa sababu ya pesa, ninajua zitapatikana. Kile kinanililisha ni kwamba nimetumia hewa ya kulipa hizi pesa zote, nimetumia mamilioni kulipa hewa ambayo wakati ninapata bure sionagi kama ni kawaida, ninaona kama ni kawaida. Kuna mambo umepewa bure jameni mpendwa, na unaonagi kama ni jambo. Unaona rĩera rĩu ũragucia. Mpendwa, juzi tulikuwa hospitali na mama fulani wa mchungaji alilipa 4 days 450,000 kwa sababu ya hewa tu. Wewe hata peni haujalipa, hata shilingi haujatumia. For this time, nikiomba huu mwezi tunapoanza, utamani kurudia Bwana. Ningetamani tu. Backsliding si lazima ukunywe pombe ama ufanye vitu vingine. Backsliding the time, ile kazi ulikuwa unafanya unaona ukiacha.
Na kwa sababu naongea na wapendwa ambao Mungu amewasaidia na wanajua kujihoji, si uchukue nafasi moja tu uambie Bwana umetubu dhambi na makosa. Tubu tu dhambi. Ambia Bwana nimetubu dhambi na makosa kwa sababu nimechukua nikichukulia kazi yako na uregefu. Nimechukua nikichukulia kazi yako na wepesi. Ninasahau ile dhamana ulifanya, ulitumia. Ninasahau ile kazi ulifanya msalabani ndio mimi nipatikane. Wokovu kama huu Bwana iligharimu mkono wako ndio mimi niokoke. Maana kama singeokoka Bwana, sijui ningekuwa wapi. Baba, ikiwa tarehe 1 mwezi wa 3, naomba ukanisamehe na ili nikaweze kurudi katika njia zako, nikaweze kurudi katika nafasi ambayo ninafaa. Ndio niliondoka maana walisema, ndio niliondoka maana hata saa hii wananena, ndio niliondoka maana waliniona. Bwana, sio wao waliniita mimi, sio wao waliniokoa mimi, sio wao walikufa msalabani juu yangu, sio wao walipigwa mijeledi juu yangu, ni wewe Bwana. Na kwa sababu hujamalizana na mimi. Shalaba. We worship you, Lord. Hallelujah. Amen. Shalabus. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, oh moyo wangu, sifa zote mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe, sifa moyo.
Moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
Moyo,
Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
moyo, sifa, nasema moyo,
Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
sifa, moyo wangu,
Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
moyo, sifa, nasema moyo,
Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
sifa, nasema moyo, moyo, sifa.
Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
Mungu wetu na Baba yetu, tunasema na tunakiri moyo wetu kupe sifa zote. Maana Bwana, yale umetutendea ni mambo ya ajabu katika maisha yetu. Tukiangalia pande zote, Bwana wa rehema, tunaona neema na upendo wako. Hatutasema Bwana hatujakuona, maana Bwana wewe umetutendea makuu. Ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 3, tunasema wewe ni Ebeneza. Mkono wako umetubeba, neema yako imetubeba, huruma zako zimetubeba. Hakuna mtu mgonjwa, hakuna mtu amelazwa hospitali, hakuna mtu amepata maajali, maana Bwana ni neema yako imetubeba. Machangamoto ni yale tu ulisema katika kitabu cha Yakobo, tuhesabu kwamba ni furaha tunapopitia majaribu mbalimbali. Bwana wa rehema, iliandikika maana ulijua tutayapitia, na mengine Bwana ni ya kukutukuza. Tusaidie katika majaribu tunayoyapita, ukaweze kuonekana ndani yake. Katika dhoruba ya matatizo, milima na mabonde, Baba tunaomba ukaweze kuonekana. Asante kwa ibada ya siku ya leo Bwana, umetuleta katika nyumba yako. Tumekuwa na mioyo ya kukutukuza na kukuabudu, maana Bwana wewe umekuwa mwema pamoja na waume wetu na watoto wetu. Bwana, hakuna mmoja hata mmoja ako na matatizo ya mwili. Jehova, tunakushukuru. Jana kwa news tuliona kuna mama alipata mtoto bila mikono na miguu, na Baba sisi wetu wote wako na mikono, wako na miguu, wengine wako shule, wengine ni wadogo, kila mmoja ako na uweza. Kwa hivyo tuko na kila sababu ya kukushukuru.
Bwana ni asante kwa ibada ya leo, asante kwa watumishi wako wameingia katika madhabahu wakiwa na moyo wa kutarajia kutoka kwako. Tunaomba kama vile kiongozi wa ibada alisema, hapa kuna wokovu, hapa kuna uponyaji, hapa kuna kuinuliwa, hapa kuna neema, hapa kuna urejesho. Tunaomba katika ibada inapofika mwisho, Bwana tukakuone. Tunaomba kwa sababu ya project ambayo tuko nayo siku ya Jumapili, ambayo ni ya our covenant faith giving, oh God. Tunaomba Bwana ukachukue nafasi ukatawale. Hatutaki Bwana uingilie, maana unaweza shindwa utaingilia wapi. Tunaomba Bwana ukachukue hiyo siku ukawe msingi, mambo yote Bwana ikawa mikononi mwako. Tazama Bwana, we need a lot of money because of that day, oh God. Bwana tunajua wewe ni God of our provider. Provide, maana tunajua wewe ni mwaminifu. Hakuna hata mmoja Bwana atakosa kanisani ama akose pesa, maana Bwana utaenda kutupatia pesa kwa jina la Yesu. Ni wewe unasema katika neno lako katika Hagai 1:4, Bwana tupande, tunakaa katika nyumba za mapambo, igari nyumba yako inakaa katika hali ya kuharibika. Bwana wa rehema unasema tupande milimani, tukakate kuni na miti, tukakujengee nyumba Bwana, naye utafurahia na jina lako linatukuzwa. Unasema kwa sababu mioyo yetu tumeifanya kuwa mingumu, ndio tuko na mifuko ambayo imetoboka toboka. Tunapopata pesa, mfalme wa rehema, tunapoziweka pale zinamwagika na zinapotea. Unasema tunavaa sweta lakini hatusikii joto, tunakula lakini Bwana hata hatupati afya, kwa sababu Bwana mioyo yetu imekataa kukugeukia. Siku ya leo tunaomba neema yako ukatupatie uwezo wiki hii. Tutasimama katika madhabahu yako siku ya Jumapili, na zile pesa tunahitaji utatupatia hata zaidi, maana mang'ombe milimani maelfu zote ni zako, na niwe unaposema uko na uwezo wa kutajirisha watu. Ninatangazia watumishi wako walio kanisa hili, hata wale hawako hapa Bwana ukawatajirishe. Weka pesa katika mifuko yao, biashara zao Bwana ukazifanikishe, watokapo warudipo ukawabariki, kazi ya mikono yao Bwana ukaibariki. Tumekataa maroho ya kuiba pesa zao, tumekataa mashimo za kuingia pesa zao, tunakataa, tunatangaza Bwana project zao zikafanikiwe, wanaouza sukuma Bwana zikafanikiwe, wanaouza biashara kubwa na dogo zikafanikiwe, na ndio Bwana wakaweza kuja katika ibada wakiwa wamebarikiwa. Tunatangaza siku ya Jumapili itakuwa ya kufana, maana Bwana utatumana watu kutoka mbali na karibu, washirika na wageni, na ndio Bwana tukaweze kusimama nasi. Niwe unasema katika kitabu cha Isaia, tusifunge malango yetu na ili mafalme wa taifa watuletee utajiri. Bwana wa rehema, tunatangaza ya kwamba haya malango yatakuwa wazi hata katika wiki hii, utatumana katika jina la Yesu. Tunatamani kukuona katika siku ya Jumapili, hata biashara za watumishi hao wanaombea wiki hii wakafanikiwe, wakafaulu. Hakuna hata mmoja atahesabu hasara, hakuna hata mmoja atafunga biashara, hakuna hata mmoja ataenda mahospitali, pesa zao hazitakuliwa na magonjwa katika jina la Yesu. Tunaporudisha watoto wetu shule kuanzia kesho, ambao wamekuja midterm, tunaomba financial breakthrough, hawatarudi bila pesa, maana Bwana utatubariki. Tunakuinua kwa ibada ya leo, endelea kutusaidia na kutufanikisha. Tunatangaza neema yako, uwepo wako na nguvu zako. Tunafanya operation ya ajabu katika ibada ya leo. Tunatangaza kila kiti ambacho Bwana tumeketia, utakianoint na anointi yako, hakuna wasiwasi na kupungukiwa. Tutasikia neno lako Bwana. Tunang'oa zile aerial na signal za mapepo ambazo zimepandwa za kuleta tatanisho katika ibada ya leo. Tunazing'oa, tunaziharibu na tunatangaza neema yako na nguvu zako. Tunatangaza wingu lako la neema likawa pamoja nasi. Kila kipindi ni mikononi mwako, tawala na uwe pamoja nasi. Tunakuinulia mikono yetu, tunakupigia makofi Bwana, tunakupigia shangwe na vigelegele, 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 tukisema wewe ni mwema, uinuliwe na utukuzwe. In Jesus name we pray. Tuseme amen, tuseme amen, tuseme amen. Salimia mwenzako high five, mwambie Mungu anaweza. Mwambie tu Mungu anaweza. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu. Umenibeba. Fanya hivi. Twende.
Tingiza tu kidogo. Tunataka kusema ya kwamba hata biashara yako haijakuwa rahisi jameni. Hata wewe kufika hapa haijakuwa rahisi. Imegharimu mkono wa Bwana. Aya. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi sisi zote kuwa hapa, ni mkono wa Bwana umetubeba. Haijawa
Rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu
he, he, he. Nasema haijawa
rahisi
haiya.
Kufika hapa ni mkono wa Mungu
Ai, kwa biashara yako
umenibeba, ni mkono wa Mungu.
Nasema kwa biashara yako umenibeba.
Umenibeba, Umenibeba, ni mkono wa Mungu.
Ai, Nasema kwa maisha yako umenibeba.
Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu.
Ai,
Umenibeba,
kwa afya yako umenibeba.
Umenibeba,
Ni mkono Ai,
wa Mungu. Umenibeba,
kwa watoto wako, kwa maisha yako
umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu.
Nasema kweli kwa kanisa letu, kwa nchi yetu,
Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu.
Ai,
Umenibeba.
Wewe. Ai. Mungu amekubeba na neema yake, na ndio uko hapa tarehe 1 mwezi wa 3 jameni. Kama maisha yako ingekuwa kwa pesa yako, haungekuwa uhai. Kama maisha yako ingekuwa kwa familia yenu, haungekuwa uhai. Ai, lakini kwa sababu neema ya Bwana imekubeba, ndio uko hapa. Umenibeba, umenibeba,
Umenibeba, umenibeba, wa Mungu.
ni mkono Nasema kwa afya yangu, kwa afya yako.
Umenibeba, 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 mkono wa Mungu.
Ai, Ai,
Umenibeba,
kwa mwaka huu,
umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu.
ai, Ai,
Umenibeba,
nasema umenibeba, kwa kweli umenibeba,
umenibeba, umenibeba, wa Mungu.
ni mkono Umenibeba, nasema umenibeba,
Umenibeba, umenibeba,
umenibeba,
umenibeba, ni mkono wa Mungu.
Umenibeba, Piga shangwe na
Umenibeba. Piga
Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya. Kumbe unatisha Baba, wewe unatisha sana. Haleluya. Hey! Unatisha Baba, unanyesha mvua kwa kila mtu. Hey! Unatisha Baba. Kumbe unatisha.